Kwanza tunaridhishwa na mwenendo mzima wa mashindano yanavyoenda kwa maana ya ligi na hata hatua tuliofikia, na zaidi niseme nimefurahishwa zaidi na ushindani ambao umeonyeshwa na mchezo wa leo. Nategemea pia matumaini yangu kwamba na kesho tutaona ushindani wa aina hii. Kwa hiyo kama msimamizi wa ligi naona kabisa kitu ambacho wananchi wanataka kukiona na vipaji wanataka kuviona tunaviona. Kwa hiyo lengo linaweza kutimia kwa haraka zaidi kuliko hata tulivyokuwa tunatazamia.
Yapi ambayo mnafikiri kwamba timu zinatakiwa kuendelea kuboresha zaidi na kuelekea kwenye mechi za marudiano ama pengine kuelekea fainali?
Kuboresha nadhani ni wao sasa, lakini mimi nimeona contest nzuri ambayo sasa hayo mambo ya kiufundi nadhani wao wanaweza wakayafanyia kazi. Sisi kikubwa tunasimamia tu mambo ambayo yatakuwa yanafanyika nje ya uwanja ambayo ni nidhamu kwa timu zote mbili ambazo zitakuwa zinakutana na kupata fair grounds kwa timu zote kwa ajili ya kushindana.
Hali ya mwitikio ya mashabiki mnaitazamaje kama wasimamizi wa ligi?
Mwitikio naona kidogo unaridhisha, na mimi sikutegemea kuwaona watu ambao leo nimewaona. Sikutegemea kabisa kwa sababu nilikuwa naamini ni timu ambazo hazina mashabiki wengi kama zilivyo, kwa sababu ukichukulia Sikalilo wanakotoka, nimeangalia mechi zao walizocheza kwenye ligi kwenye hatua za makundi, nimeangalia Msazi wakicheza. Kwa hiyo mazingira yao nilikuwa naona, sikutegemea kwamba watapata watu kiasi hiki, lakini nadhani hii break waliokuwa wameipata ya muda mrefu kidogo imechagiza mechi kuwa na mvuto kidogo, na hata hapa najua mchezo wa marudiano kidogo utakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu bado kuna ground ambayo timu yote inaweza qualify.
Neno lolote kwa Wanairinga kwa ujumla na wapenda soka?
Hizi ni timu zao tu, hizi ni timu zao na hii ni ligi yao. Nafurahishwa kuna baadhi ya watu wameingia kwenye mpira wana support timu zao. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna shida sana kwa timu kuwa na uwezo wa kujiendesha wenyewe, kwa sababu kama mnafika sehemu wachezaji wanapatapata viposho 20,000 10,000, maana yake kuna kitu ambacho tayari kwenye ligi ya mkoa tu tayari tumeshavuka, maana yake uendeshaji unakuwa mwepesi. Kwa hiyo nawashauri tu kama wakiweza kuongezeka, maana yake hata wachezaji wanapata moyo wa kucheza mpira. Kwa hiyo tunaweza tukapata wachezaji wengi na wazuri, na tunaona kama mkoa wetu kidogo unatoa wachezaji wengi. Sasa kuna wachezaji wengine wanaondoka na wengine wameshaondoka. Kwa hiyo nadhani sisi tu kujipanga vizuri, mwisho wa siku tunaweza tukawa na timu yetu wenyewe hapa ambao wachezaji itakuwa ni kimbilio la kwanza hapa. Kabla ya kuanza kwenda kufanya trial sehemu nyingine, maana yake watakuwa wanafanya trial katika eneo lao.